Ndugu zangu, kwanza poleni na uchaguzi. Hakuna uchaguzi mdogo wala hakuna uchaguzi wa wastani wala uchaguzi mkubwa. Uchaguzi ni uchaguzi. Mimi nawapongeza sana wagombea wote ambao mmeshiriki uchaguzi huu kwa utulivu wenu, unyenyekevu wenu wakati wote wa kuchukua fomu, tarehe iliyotangazwa, wakati wa kurudisha fomu na wakati wa kusubiri mchakato wa majina kurudi. Wapigieni makofi mengi sana wagombea wetu. Lakini shukrani zangu zingine za pili ni kwa ninyi wajumbe. Wajumbe, wajumbe ra. Lakini shukrani zingine ni kwa ambao mmeongoza kula, mmeweza kuongoza kula, niwapongezeni sana sana sana, niwapongezeni sana, niwapongezeni sana. Haukuwa uchaguzi mdogo kama nilivyosema, wala haukuwa mkubwa wala haukuwa wastani. Uchaguzi ni uchaguzi, lakini si ninyi tu kwamba ndio mna kibali cha kupewa. Hapana, Mungu amependa leo muwe ninyi. Naomba nirudie, sio kwamba nyie mmetupendeza sana sisi sote kuwachagueni, hapana, ila Mungu wetu wa mbinguni amempendeza leo muwe ninyi, kama ambavyo miaka miwili iliyopita ilimpendeza Mwenyezi Mungu wakawa wakina Mdoe na wenzake. Kwa hiyo kibali hicho hicho ambacho alipewa Mdoe na wenzake kipindi kile cha uchaguzi uliopita, ndio kibali hicho cha Mwenyezi Mungu amekihamishia kwenu nyinyi wagombea wetu ambaye mmeongoza kwa kura. Hongereni sana, wapigeni makofi mengi na vigelegele. Sasa ndugu yangu, sasa hivi sisi ukishaisha uchaguzi unaanza uchaguzi mwingine. Umekwisha uchaguzi wa serikali kuu kumtafuta rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kauli yetu sisi, baada ya uchaguzi unafuata uchaguzi. Kwa hiyo tunakwenda kwenye uchaguzi wa 2030 kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda. Sasa hii safu inatusaidia kwenda kwenye hiyo ndoto ya kushinda 2030. Niombeni viongozi, nendeni mkachape kazi kweli kweli. Ndio maana leo nimekuja nimevaa combat ili mjue kwamba huku mlikoingia kwenye umoja wa vijana, kama wewe ndio mara yako ya kwanza ulikuwa kwenye senate huko na kitambi, huku kitambi hakuna, kitatoka tu. CCM oye! Viva vijana, viva! Huku ni mwendo wa kunyakua nyakua, mwendo wa kutangulia kwenye shughuli, mwendo wa kukosolewa, mwendo wa kukosea. CCM oye! Sasa ukitaka kukosea uzeeni, wewe utakoseaje uzeeni? Huu ndio muda wetu wa kukosea. Kwa hiyo ukija huku kwetu usijione mnyonge ukikosea ukakosolewa, iza kwenye mitandao, haiza kwenye vikao, haiza kwenye jamii. Huu ndio muda wetu sisi vijana wa kukosea, tunajifunza. CCM oye! Lakini kazi nyingine ya umoja wa vijana tuliopewa na Chama cha Mapinduzi ni kuandaa viongozi wa sasa na wanaokuja. Naomba nirudie, kazi nyingine ya umoja wa vijana tuliopewa na Chama cha Mapinduzi ni kuandaa viongozi wa sasa na wanaokuja. Viongozi wote wa taifa hili wameandaliwa na umoja wa vijana. Wapigeni makofi sana viongozi wetu wa umoja wa vijana. Kawaida oye! Mohamed Kawaida oye! Ali Mwinyi oye! Kupitia viongozi wetu wa kitaifa na sisi watendaji wao ambao ni wasaidizi pamoja na viongozi wote, tunafanya kazi ya kuandaa vijana, na kazi hii mnaiona, mmewaona wagombea, mjawaona? Mwenyekiti wetu wa Seneti vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Songwe uliochaguliwa leo utumie kuwaunganisha vijana wa vyuo na vyuo vikuu, vijana wa umoja wa vijana wa CCM mkoa wa Songwe kwa ajili ya kuwaunganisha na kuwaibulia fursa mbalimbali.